Wastaarabu. Mtume kabashiri hayo. Wa iltubisa fihi, na katika zama tulizo nazo imevalishwa katika zama hizi alhaqu bilbatil, haki imevikwa guu la batili. Matokeo yake kionekanacho na watu sasa hivi ni batili imeelea, na wataweza kuthubutu watu kukaa katika majukwaa, ikiwa ya kisiasa, ikiwa kwenye michezo, ikiwa mtaani au mashuleni, watathubutu hasa kutangaza waziwazi sera zinavyokwenda na elimu zilivyo, na hana wasiwasi, huku akijua hatoweza kutokezea mwenye falsafa ya kupinga hii. Watu wote wapumbavu, wajinga. Zama tulizo nazo hizi zimekuwa na kidogo sana maulama wenye kuelewa tauhidi, na zama hizi imevalishwa haki vazi la batil kiasi ambacho wewe ukitupa jicho unaona batil tunaelea, na watu wanaweza sasa hivi kuitangaza batil hiyo wazi wazi hadharani. Ni kwamba kauli isemayo ni hii: wewe uwe na mpenzi mmoja tu, usiwe na wawili watatu. Nasikia batili hiyo. Ruhusa yenyewe ni kwamba itangaziwe katika vyombo vya habari. Chombo cha habari ni chombo ambacho kinaweza kuangamiza taifa zima mara moja tu, kinasikilizwa na wengi. Sumu iliyopo, uwe na mpenzi mmoja. Kwa nini? Lengo ni lipi? Lengo ni kujihifadhi na gonjwa la ukimwi, na sio kwamba Mwenyezi Mungu amekataza jambo la. Kwa hivyo utumie kitu kiitwacho ishi, kondomu uwe nayo. Ama kueneza na kutapakaza zinaa sio kitu chochote kile. Hapo ina maana ni kupiga vita jambo la tauhidi lile, lakini haliwezekani. Hakuna anaona, mwenye kuona hivyo ni wachache mno, wenye kuona kwamba hapa tauhidi imekamatiwa mtaimbo, inavunjwa, watu hawalali, na yuko tayari mtu nyumbani kwake ndiko inakotoka tangazo hili na kafurahi, anaangalia kwa vicheko kabisa, kweli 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 kweli. Naam, huo ni mfano tu katika mifano mingi ya namna gani batili imeweza kuwa ni nguo iliyovishwa juu ya haki. Sasa inachoonekana ni batili, na kuonekana kwake imekuwa ni jambo la kujifakharia. Mtu anaweza kutangaza na anaweza kuwa na wadhifa wote ule, hata wadhifa huo ni wa kusalisha msikitini, ataambiwa tusaidie na gonjwa la ukimwi. Yuko tayari kuelezea hatari ya ukimwi, lakini si katika tauhidi, ni katika kumsaidia shetani. Si kwamba jambo lile limesababishwa na kumkimbia Mwenyezi Mungu, kumkataa na kumkufuru. La, sio hivyo. Ni kwamba bahati mbaya, na ni kwamba watu wamekuwa na wake zaidi ya mmoja, mwisho wake unakimbilia huko. Hawa nyoke wengi hawa, balaa kubwa Waislamu hawa, hawa ndio wanatuingizia ukimwi hawa sisi. Inaelekea kwamba kule ndio kwenye makosa kule, kumbe ile idadi ya mmoja kuzidi mke zaidi ya mwingine zaidi ya mmoja, kumbe ni usalama wa ulimwengu ile, ili kupunguza uchafu wa ukimwi utapunguzwa kwa sababu watu kiu yao inaondoshwa, na kule kukata tamaa kwa wanawake kwamba mimi nimekwisha, fulani keshaoa, nikimtarajia yeye ndo mchumba mtarajiwa, keshaoa. Ina maana amekata tamaa kwamba basi nimekwisha mimi na hakuna mwingine kama yeye. Lakini Uislamu ulimpa nafasi, kama utahisi kwamba iko sababu siongeza. Kwa sababu gani? Awe na tamaa kwamba nafasi ingaliko bado, nijichunge tu, nijiweke vizuri tu mimi, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniletea riziki zangu katika pahala ambapo sipajui itokako. Kumbe ilikuwa itikadi yake hiyo, lakini maadui wanaeleza kasumba zao, na zama zetu tunazo hizi zama hizi, kwa hakika maulama wa tauhid wamekuwa kidogo mno, na hata kama wapo wataona haya na kuogopa, atasemwa vipi, atapigwa pande kiasi gani, na ataonyesha ni mchochezi kiasi gani kama ataifikisha tauhidi kwa Waislamu.